Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge.
Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge na kujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana ili kuweza kuongelea yale ambayo yako mezani kwetu. Leo nitazungumza nawe juu ya afya peke yake. Afya yako wewe pamoja na jamii iliyokuzunguka au familia, yawezekana mzazi wako au mtoto wako, mke wako au mume wako. Yawezekana kuna kimoja kati ambavyo nitakavyoviongelea kinaweza kikaenda kumsaidia moja kwa moja kwenye afya yake. Afya yako ndiyo mtaji wako wa kwanza. Afya yako ndio furaha yako ya kwanza. Hakuna furaha kama pale afya yako inapokuwa iko imara, na tunaambiwa tusikubali kufa kwa mateso. Ukiwa unalinda afya yako unakufa kitajiri. Ya mtazamaji, nizungumze nawe ambaye unanisikiliza, kwa wale wenye shida ya mgongo. Kuna watu ambao wanakwenda kupima, naambiwa mgongo wake umeachana au pingili zimepishana au zimepandiana au mgongo umepinda. Nisikilize kwa makini kabisa. Watu wengi wanapokutana na changamoto kama hii, anaambiwa inama kwa tahadhari, lakini pia unatakiwa kuketi kwa tahadhari, usikae ile pap kwa sababu ya shida ulionayo ya pingili zako zile zilizopishana. Lakini unaambiwa beba kitu chenye uzito mdogo kuendana na ile shida ulionayo. Wengine wanaambiwa hata kutandika kitanda kuwa makini. Na ukishakuwa kwenye hiyo shida, cha kwanza ambacho daktari atakwambia ili kukuokoa kwenye hilo tatizo, asilimia ndogo wanafanyiwa operation, upasuaji. Lakini na upasuaji huu unategemea na umri wako. Kama umri umeenda, huwezi kufanyiwa upasuaji. Madaktari kidogo watakueleza kwamba utakapofanyiwa upasuaji kuna changamoto moja, mbili, tatu utakutana nazo kutokana na umri wako. Lakini pia wengine ni wale ambao wamezidi uzito. Pia inakuwa ni changamoto kufanyiwa upasuaji. Daktari atakushauri upunguze kwanza mwili ndio aweze kukufanyia upasuaji. Lakini unapokuja kwetu DDF Herbal Clinic, tuna habo ambayo inakusaidia kuunga ile pingili ambayo imepishana, imeachia, inairudisha kwenye njia yake sahihi, na wewe unakuwa mwenye furaha maisha yako mengine yanayoendelea. Habo au mitishamba inasaidia kwa kiasi kikubwa. Sema kuna watu ambao bado hawaamini na wanaona sisi tunaoziongelea tumekuwa tu wapiga propaganda, ila kuna ambao wanasaidika tena kwa kiasi kikubwa sana kupitia hii mitishamba. Nitakwenda kuzungumza na moja kati ya wateja ambao tumewahudumia kupitia habo yetu ya kurudisha pingili iliyopandiana, iliyoachia, iliyopishana na mgongo uliopinda. Atatwambia yeye alikuwa na changamoto gani na imemsumbua kwa muda gani na mpaka anafika kwetu alipata hueni kwa muda gani.
Hello.
Halo dada G.
Ndio.
Habari ya Mbeya?
Salama, habari za kwenu?
Salama kabisa.
Ndio, karibu.
Asante, unaendeleaje?
Ninamshukuru Mungu kwa kweli naendelea vizuri mno.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri sana kwa kweli, nauona mkono wa Mungu uko juu yangu.
Asante sana Daji. Najua Mbeya hivi baridi sasa hivi Mbeya vipi?
Baridi ni kali sana.
Pole. Dada G, naongea na wewe nikiwa nina rekodi, samani, nitatumia tu sauti yako kama hautojali.
Karibu.
Natamani watu wajue ulivyokuwa unaumwa mgongo, mgongo wako ulikuwa na shida gani na daktari alikuambia utapata matibabu ya namna gani ili uweze kuondokana na hilo tatizo, na ulianza kuumwa muda gani, na baada ya kuja kwetu ulipata nafuu baada ya muda gani, na sasa unaendeleaje? Karibu Daji.
Asante sana. Mimi nilikuwa na changamoto ya mgongo kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Mgongo ulinisumbua muda mrefu sana, maeneo ya nyonga, nyonga ikawa inauma sana, alafu baadaye nikaenda kwenye vipimo. Nilivyoenda kupimwa nikaambiwa nina changamoto ya pingili.
Pingili ambayo imefanyaje?
Nilipigwa x-ray nikaambiwa kwamba pingili yako imeachia, inasumbua. Lakini maumivu yale yaliendelea kunichukua hospitali pale. Nilipata huduma ya kufanyiwa mazoezi na dawa za kupoza maumivu na za kuchua, lakini sikuweza kupata mafanikio yoyote. Baadaye nikawa nimeenda kupiga MRI. Nikiwa kwenye MRI nikagundulika pingili zangu mbili, 5, 4 na 5 zina changamoto. Kwa hiyo baada ya kukuta pingili zangu zile mbili zina changamoto, zimeachia sehemu kubwa sana, nikawa nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sana hospitalini, sikuweza kupata mafanikio yoyote.
Ndio.
Baadaye nikashauriwa kutoka pale kwenda mkoani nani Dar es Salaam, nikaenda Muhimbili, lakini sikupata mafanikio. Nikaambiwa niende India kwa ajili ya kufanyiwa operation.
Kuna kipindi uliniambia kwamba daktari alikwambia usinyanyue kitu kizito, usiiname. Ilikuwa ni nini na nini ulikatazwa kufanya?
Nilizuiliwa nisiiname, nisibebe kitu chochote kizito, lakini pia nikaambiwa pingili zangu zimeshikiliwa tu na kinyuzi, nikifanya jambo lolote gumu ninaweza nikaparalyze muda wowote. Kwa hiyo niliendelea kufuata maelekezo niliyokuwa nimepewa hospitalini. Sikuweza kuinua kitu chochote, hata nguo yangu ya ndani nilikuwa nashindwa hata kufua na hata kuoga. Wakati mwingine niliogeshwa na watoto kwa muda mrefu. Lakini nilipopata tiba yenu, kwa kweli niliona maajabu ambayo Mungu alitenda kutoka kwenye tiba yenu.
Ndio.
Ndani ya siku 3, siku ya 4 nilianza kuhisi mafanikio, na ninapomaliza wiki nilikuwa kwenye hatua moja kubwa sana. Nilivyofunga wiki 2 mlivyokuwa mmeniambia za matibabu, nikajihisi mzima, nikajihisi mzima kabisa kwamba kwa kweli najiona nimepona.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu hospitali nilipoenda kucheki wakaniambia sina tatizo lolote, na wakaniambia niendelee tu kutokufanya kazi ngumu wala kuinua vitu vizito kwa muda fulani.
Ndio.
Niliendelea kuishi hivyo, lakini mpaka hivi ninavyoongea na wewe leo ninafanya kazi zangu nyingi, ninaweza kupika, naweza kufanya kazi nyingine zote, hata ndoo ya maji ninabeba.
Maumivu uliokuwa unakutana nayo wakati tunaanza dawa zile siku 3 yalikuwa ni maumivu ya namna gani?
Nilikuwa na maumivu makali ambaye hata wakati mwingine siwezi hata kuelezea kwamba yalikuwa ni makali ya aina gani. Nilikuwa ninaumia, ninaumia, nasikia mifupa inaniuma sana, lakini pia mkinigusa kunichua naumia sana. Ilifika sehemu mpaka nikatamani kwamba labda niahirishe zoezi. Lakini cha ajabu kwenye siku ya 3 ni ya 4 nilitoka nikaenda hospitali kwenda kuchekiwa niangaliwe changamoto yangu ikoje, labda mgongo huu nimeumia zaidi. Ila madokta wakashangaa, wananiambia, wananiuliza umetumia nini? Mbona tunaona pingili zako sio kama vile ulivyokuwa, umetumia nini? Nikawaambia kuna mtu amenisaidia kwa dawa za asili. Kwa hiyo ile baada ya kuwa nimewajibu vile, wakaniambia mama, wasaidie na wenzio hiyo hali, kwa sababu hii dawa naona imekusaidia, pingili zako zilivyokuwa mpaka ulivyo saizi unaelekea kupona.
Naomba nikushukuru sana, nitaongea na wewe nikimaliza kurekodi ili tuweze kuzungumza zaidi na nijue kama unahitaji dawa nyingine yoyote.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Thank you very much Dada G.
And thank you.
Ehe, mtazamaji umemsikia shuhuda wangu wa kwanza kuhusiana na pingili ambayo imeachia. Pingili ikipishana, imeachia, mgongo umepinda, hakika maumivu yake asikwambie mtu. Tunakuhitaji tukae na wewe siku 14, lakini wewe uko mbali na unaona kabisa mgonjwa wangu hawezi kutolewa hapa kupelekwa eneo lingine. Tupigie simu ili tuangalie kama tunaweza kukutumia mtu wa kumsaidia, kwa sababu ile dawa huwezi kufanya mwenyewe ukafanikiwa. Kuna jinsi ya kuifanya ambavyo tunakuwa tumejifunza. Huyo ni mteja wangu wa kwanza. Tupate tangazo kutoka DDF Herbal Clinic, na kule jambo nikirudi ninakwenda kukueleza kitu kingine kizuri na cha kukufurahisha.
Mimea ya Uhai Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Ya, mtazamaji, ninakwenda kuzungumza na mteja wetu mwingine kutoka kule Bukoba ambaye yeye ametumia bidhaa zetu na amepata ahueni kubwa sana. Nitazungumza naye kwa sababu tayari nilikuwa nimemuomba, ipo siku nitazungumza naye aweze kutoa ushuhuda wake na watu wengine waweze kupata na kusikia.
Halo Dasola.
Halo Godliver, mambo?
Poa, za wewe?
Poa. Jamani, leo ndo nakurekodi na watu wasikie niko kwenye TV hapa.
Ah,
Ehe, unaendeleaje Bukoba?
mimi naendelea vizuri, niko vizuri, Mungu anasaidia.
Nilikuponya ukaniahidi kunitumia senene kisado, mbona hujatuma?
Nitatuma bado msimu unakaribia.
Kwa hiyo utatuma eh?
Nitakutumia usijali, naendelea vizuri kwa kweli.
Asante Godliver, leo nimepata mteja mmoja ambaye umempa namba yangu ya simu, akanipigia, akaniambia ulichomsaidia Godliver naomba unisaidie na mimi.
Eh, ehe. Jamani,
Godliver, niambie umetumia bidhaa gani na bidhaa gani kutoka kwetu?
nimetumia mlonge,
Mlonge,
nikatumia kiboko ya mfupa
kiboko ya mfupa
na mirako chai.
na Miracle Chai.
Eh,
Ulikuwa na tatizo gani?
miguu ilikuwa inavimba, huu mguu mmoja ulikuwa unavimba kabisa, hata na kuchechemea nilikuwa nachechemea, nilikuwa siwezi kutembea vizuri.
Ehe.
Nilikuwa siwezi kutembea vizuri, kwa nilikuwa nachechemea, afu miguu ilikuwa inauma.
Oh, pole. Na hospitali ulikuwa ushaenda kwenye matibabu, daktari akakwambiaje?
Asante. Waliniambia kwamba sina tatizo lolote. Mimi angalia, waliangalia wakuta sina tatizo lolote.
Na uliniambia walisema ute umepungua kwenye pingili.
Pingili.
Kwenye pingili za magoti, kwenye magoti, kwenye kneecap, kofia.
Mifupa inasagana.
Mifupa inasagana. Kwa hiyo ulitumia mlonge, ukatumia ulitumia mlonge, Miracle Chai na kiboko ya mifupa.
Na kiboko ya mifupa. Hiyo kiboko ya mifupa ilikuwa na chua.
Ehe.
Hiyo mirako chai nilikuwa na kunywa.
Ehe, na mlonge.
Na mlonge nilikuwa nachanganya kwenye uji na kunywa.
Ah, kumbe ulitumia mlonge ya unga eh?
Ya unga.
Ulitumia muda gani ukapata ahueni?
Ndani ya wiki moja kwa kweli, nisidanganya. Ndani ya wiki moja nikawa nimepata ile nafuu.
Na mwanzo wakati nilizungumza na wewe uliniambia ulikuwa ukichuchumaa magoti yanapiga kelele na wakati mwingine ulikuwa huwezi kuchuchumaa. Lakini kwa sasa
Yaani ilikuwa mpaka nishike sehemu ndio nichuchumae au ninyanyuke.
Kwa hiyo ukitaka kuchuchumaa ulikuwa mpaka ujishikilie na wakati wa kusimama lazima ujishikilie.
Lazima nijishikilie kupata ile balance.
Lakini baada ya kutumia bidhaa zetu
Kwa kweli niko vizuri na namshukuru sana mzee wangu, baba yangu namshukuru sana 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 sana. Nadhani na wewe uliona. Bila yeye mimi nisingefika hapa. Yaani hata kukimbia nilikuwa siwezi Daflora, ila sasa hivi nakimbia niko vizuri, yaani kama nikutembea natembea mwendo ninaotaka mimi. Sio kama pale mwanzo.
Oh. Jamani, asante.
Asante pia, barikiwe.
Asante, endelea kuniagizia wateja, lakini usisahau senene shoga.
Usijali, usijali.
Nakushukuru sana sana.
Aya, asante pia Doktora.
Haya, nitakupigia baadaye nikupe maua yako.
Aya, asante.
Haya. Ya mtazamaji, huyo ni mteja wetu wa pili. Nina wateja wengi, nikisema ni rekodi kipindi cha shuhuda, mtasikia shuhuda kutoka mpaka Marekani, mtasikia shuhuda za watu waliobeba mimba wakapata watoto, lakini najua kana nafasi kananiruhusu. Wacha niongee na mmoja ambaye alipata mtoto baada ya kukaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 8 na akapata mtoto kupitia sisi. Nitajaribu kumpigia, sijamuandaa. Akipokea simu tutasikiliza ushuhuda wake. Tupate tangazo.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Halo.
Hujambo Mama Filo?
Sijambo mwanangu mrembo za huko.
Salama. Hivi wewe baada ya kutumia dawa zetu ukapata mtoto, mume wako alikuruhusu kumuita huyo mtoto Flora?
Eh, yaani kwanza yeye mwenyewe hakuamini. Alifurahi sana, yani kila mtu alisema tumpe hilo jina. Si yeye, si familia.
Hivi nikuulize Mama Filo, wewe ulikaa muda gani kwenye ndoa bila kupata mtoto?
Nimekaa kwenye ndoa miaka 8. Mwaka wa 9 huu ndo nikapata mtoto.
Bila kupata.
Napo kwa ajili ya kutumia hizo dawa zenu.
Ulikuwa umeshatumia aina ngapi ya dawa bila kufanikiwa?
Kwa waganga usiseme, mambo ya Kiswahili.
Mamangu, mamangu.
Yaani kwa kweli mtoto wangu, yaani kwenye harakati za kukutafuta nilifikia kipindi sasa zile karaha zimenichosha. Yaani anatoka tu huko mama mkwe kaamua kuja leo kwa mwanaye, atakutukana mpaka basi.
Kwa sababu nakula bure.
Anaanza kucheza na paka. Njoo mjukuu wangu, sasa ameshindwa kuzaa. Sasa ile kitu ikabidi tukaanza kuzunguka kwa waganga, huku unapewa dawa hii, huku dawa hii, lakini suluhisho likaja kupatikana kwa Flora.
Pole sana Mama Flora.
Asante, asante, asante.
Na ulivyokuwa unaenda kupima hospitali kufanya ultrasound, ulikuwa unaambiwa una changamoto gani?
Waliniambia nina uvimbe. Yaani kwa kipindi chote nilikuwa naenda naambiwa uvimbe. Unaweza kuambiwa uko sentimita 3, wananipa dawa tu za kutumia. Wengine wananiambia operation. Sasa nikachoka, nikazunguka kwa waganga nikachoka. Katika pita pita zangu huko mtandaoni ndio nikakuta sasa zinatangazwa, unavisemea vile vidonge. Nikamshauri Baba Flora, akasema haina shida tuagize, anapatikana wapi? Mwanza. Nikakutafuta, nakumbuka, nikakutumia, ukaniambia nitumie picha ya uvimbe wako, nikakutumia picha ya ultrasound, ukaniambia natakiwa nitumie dozi vidonge 6.
Basi ukatupa bei, tukaanza kutumia, tukaweka na imani.
Mhm.
Nashukuru ulinipa ushirikiano, ukatuweka na kwenye maombi.
Mm.
Hivyo
Nashukuru sana Mama Flora wangu.
hatukuwa yani na pia tulikuwa tunatumia dawa, hatuna uhakika kama nita conceive.
Mm. Kwa sababu ulikuwa umeshatumia nyingi sana.
Lakini nimekuja kumaliza ile dozi, nikanywa na ile lewicha chai, nakumbuka na ile tea ya kwenye kopo.
Mm. Ile chai ndio. Mm. Mirako chai.
Milako chai na ile ucha ndio nilikuwa nakunywa.
Eh. Na kidonge.
Nimekuja kuzimaliza dozi zote, nikaona labda nitapata, lakini nikawa sina yale matumaini. Ila nilipokuja kupata tumaini pia hedhi ikakaa sawa, nikawa naingia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu imeisha kama zamani.
Mm. Mhm. Na mwanzo ulikuwa hedhi yako ilikuwa haiko sawa.
Nilikuwa naweza nikafunga mpaka hata miezi miwili mitatu, lakini nilipokuwa ni kwenye kidonge cha 4 nikaona mabadiliko.
Eh. Mm.
Sasa kwenye swala la kujua nitapata mimba sipati, mpaka nakuja kupima ujauzito, najua nina mimba, mimba ina miezi 4.
He? Yaani mpaka nimesisimka.
Kwa sababu sisi nakumbuka tumekuja alikuwa yuko safari kikazi, baba yako amekuja kurudi, tupo naumwa sasa, yani naumwa tu, nimerudi nyumbani kwa mama, naumwa hata hatujui naumwa nini.
Mm. Mm. Mm.
Ndo mama akatoa wazo labda tumpeleke kupima. Kufika tu nesi, kuna mama mmoja anaitwa Chikombi, ni maarufu sana Shinyanga.
Mm. Mm. Mm.
Akanipima, alivyonipima akanaomba mkojo, nikamwambia baba unipime UTI, mimi sibebagi mimba, akacheka.
Mm.
Alipokuja kurudi akatuita mimi na mama, akasema ndo umekuja nani?
Mm.
Nikamwambia mama. Akatupa majibu, akaniambia tu hongera, umevuna ulichokipanda.
Mhm.
Yaani nikamwambia nimevuna nilichokipanda nini? Una ujauzito hivyo wa muda gani? Kuwa miezi 4.
Mhm. Kwa hiyo miezi 4 uliipata baada ya kufanya ultrasound.
Kwa safari ndo baada ya kufanya ultrasound ndo nikajua nina mimba. Ndio hiyo kupima kuja kesho yake sikuamini, kesho yake ndo tukaenda kwenye ultrasound kupima mimba ina miezi 4.
Du. Ulilipokeaje nani Mama Flora?
Kwanza nililia sana. Nilipiga goti nikamshukuru sana Mungu. Yaani hivyo.
Na babake mimi, Baba Flora alilipokeaje?
Alafu nikampa taarifa mama ndo alifurahi sana.
Na
Nikampa taarifa mwenzangu. Mwenzangu cha kwanza alipigia simu mama yake akamwambia,
Mama acha kucheza na paka basi jamani.
mama jiandae, mke wangu ana mimba.
Ehe.
Mama, yaani ikawa simu zikatembea, kila mtu akawa anakupigia simu. Kwa mara ya kwanza, mara ya mwisho aliniposti siku za ndoa, ndo alinipostigi ufi yao huko kwenye ndoa ndoa ile mwaka mmoja miwili ya mwanzoni.
Mm.
Yaani kwa mara nyingine ndo nikawa napostiwa, unaambiwa utapona si nini.
Mm.
Safari yangu ya amani ikaanzia hapo tena, upendo ukarudi. Yaani naambia sauti ya mwisho ni Mungu
Yeah, yani Mama Flora, mimi nakupenda sana, na mtoto hata kama ana miezi 3 na umepata ujauzito mwingine ule, umeshatafuta sana mtoto. Watakuwa utazaa huyo mwingine na wataitwa mapacha. Adhifu daktari amekuruhusu wewe lea hiyo mimba yako nyingine, utazaa mtoto wako mwingine, watakuwa pamoja, utapumzika. Na hata ukipata mimba nyingine tena ya tatu, beba, endelea mpaka upate watoto unaowataka.
Yaani ni kuzaa tu kwa kweli, sio kwa nilivyo. Nishasimangiwa mtoto na binamu yangu mwenyewe. Akaniambia si uzai mtoto wako, wewe hujatoa sorokoto wala mjusi. Yaani nitawazaa mpaka wafike 8.
Jamani. Hey, nakufa. Haya mama, nakushukuru sana mamangu mzazi uliyenizaa huko Shinyanga. Nasema Mungu aendelee kukubariki, uzae zaa kama sungura.
Amina, azidi kubariki nawe kazi za mikono yako, uzidi kusaidia watu wenye changamoto wengi wengi wengi, na yani wengi mno.
Nashukuru sana Mama Filo. Ya mtazamaji, leo nina furaha kwa sababu nimeweza kuongea live na watu ambao baadhi nilioweza kuwasaidia kupitia DDF Herbal Clinic. Na sasa hapa mkononi nimeshikilia sabuni ambayo tumeipa jina la kifutio. Hii ni sabuni ya magome ambayo inamsaidia hata mtoto mdogo mchanga anayewashwa. Unachokifanya, unamimina hii sabuni kwenye maji, unamdumbukiza mtoto wako mle, anachezea yale maji, ndani ya dakika 5, dakika 10 unamuondoa hii sabuni na kuwa imeshaingia kwenye vile vitundu ambavyo Vinamuwasha. Lakini wewe mwenye chunusi ambazo umeshatoka, chunusi zimepona, umebaki na makovu, na wia sabuni hii ya kifutio. Okay, tunaelekea mwishoni kwenye kile kipengele cha nisichokipenda. Mimi nisichokipenda leo nimekipata kutoka kwa mteja wangu ambaye nilimhudumia. Huyu mama aliyekuwa anacheza na paka, akiwa anamwambia huyo paka, njoo mjukuu wangu, watu hawataki kuzaa baba, njoo nicheze na wewe, wewe ndo mjukuu wangu. Lakini hapo hapo binti ameolewa, hajapata mtoto. Yawezekana changamoto iko kwa mume. Kwa nini umlaumu tu mtoto wa kike kwamba yeye ndo mwenye matatizo? Kwa nini usiende pia kwa kijana wako, nenda kapime mchunguzi wote kwa pamoja? Zile attack, zile harassment unazielekeza kwa mtoto wa kike, mtoto wa mwenzio. Wifi unamharass, mume atamharass, unaniomba hela ya chakula ya nini? Unajaza tumbo, umekuja kula hapa, huwezi kuzaa, wewe wa nini? Mama mkwe ndo anacheza na paka. Mama mkwe unacheza na paka. Je, angekuwa mtoto wako halafu mama mkwe wake kule, mama mwenzio akaanza kucheza na paka, anambembeleza paka eti yeye ndo mjukuu wake? My dear, hakika hicho ndicho kilichonikera kwa siku ya leo. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane tena kwenye kipindi kingine kizuri muda na wakati kama huu hapa Channel 10, kilicho bora kabisa, na marudio ya kipindi hiki ni siku ya Jumanne saa 9 alasiri jioni. Thank you very much. Bye bye.